Tulikuwa tunapumzika kwa muda mdogo tu, sasa tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, umewahi kukosa imani na daktari?
Imani ya daktari, huwezi ukakosa imani ya daktari, maana si ndio daktari anakutibu. Hiyo lazima uende ukafanye tiba.
Kuna siku sikuenda shule, niliamka asubuhi naumwa sana na tumbo. Mama akaniambia twende nikupeleke hospitali. Nimeenda kweli hospitali na mama. Kufika ikawa ndo muda wetu sasa kumuona dokta. Bahati mbaya dokta akamwambia mama atoke nje ili niweze kujielezea vizuri naumwa nini. Lakini matokeo yake dokta ameanza mambo mengine.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Kipindi hicho na miaka 16.
Ndio.
Sasa mama, yani mimi ameanza kama vile kunishikashika, nikasema ugonjwa gani unapimwa hivi?
We,
Yani sikukaa sana, ikabidi nitoke nje. Mama akaniambia kwa nini umetoka? Nikamwambia sijisikii vizuri, tuondoke. Hakunielewa kwa nini. Nilipofika nyumbani ndo nikamuelezea, ila sikusubiri tena majibu wala nini. Ikabidi niende tu duka la dawa kuchukua dawa za kawaida.
Mi binafsi namwamini daktari sababu hajawahi kunifanyia kitu chochote kibaya, ila huwa nachagua madaktari. Kwa mfano, nilishajengeka kwa nilipokuwa mjamzito, kuna hospitali moja nilikuwa naenda kliniki kuatendi kliniki.
kwa nini nachagua?
Kwa hiyo kutokana na jinsi wale manesi walivyokuwa wananijibu vibaya nilikuwa na tumbo, najisikia vibaya, ananijibu ovyo. Kwa kweli mpaka nikawa nimeingia nikasemaje, sitaki kuja kuzalishwa na nesi mwanamke, nataka nizalishwe na nesi mwanaume. Kwa sababu gani? Nikakuta dokta wa kiume ananikia vizuri nikiwa na tumbo, taenda atamcheki vizuri mwanangu, atanicheki vizuri na mimi, ananipa majibu mazuri na matumaini, tofauti na nesi mwanamke.
Ilikuwa nimepata ajali ya pikipiki, mkono wangu ulikuwa umevunjika. Sasa nikaenda hospitali, wakati ule ilikuwa imetokea matatizo kidogo ya imani. Yule bwana akaniambia, wewe inaonyesha ni wale Waislamu wenye itikadi kali, sasa leo umekuja hapa, siwezi mimi kutibu wewe. Kwa kweli ilikuwa naona kama ni utani vile, lakini nikamwambia elewa kwamba mimi nimeumia, kwa hiyo nimekuja kwako nipate huduma. Habari hizi zinatoka wapi? Kwa kuniona labda nina kofia, kuona labda nina nini. Kwa hiyo tulipelekeshana sana mpaka mwishoni kulikuwa na mtu mmoja pale ndio akamwambia, bwana wewe usizungumze maneno haya. Kwa mantiki hiyo, madaktari kwa kweli waweze kujua kwamba wapo pale kwa ajili ya raia wote na sio kiimani. Imani yako iweke kama kawaida, na hiyo imani ikupelekee uweze kuwatibu watu.
Kama kawaida tunakuwa kwenye kipindi yetu hii, lazima tupate ile kipengele yetu ya kucheka, na ile ndio inasemekana watu kwamba kwenye maisha ya binadamu ikikuja hiyo kutwa inazidi kunenepa, inapata inanenepa, inapata ndani. Twende tukatazame hapo kidogo.
Unaitwa nani?
Masai nyota mbovu meng'adie kilomnyaki na kati ya darusa
Nitajie jina lako jingine.
cha mkwale
Una umri gani?
mwaka 6
Wewe ni mtoto wa ngapi?
ilikuwa ni kwa ya mwisho, lakini ile wengine mengine wote ilisafiri toroka na ng'ombe kabaki nikakuwa ya kazi.
Wewe ni mwanamke mwanaume?
Sijui weka tu wote wote.
Oh, nikusaidie nini?
Kwani hapa kuna nini na nini? Hakuna nini na nini?
Vyote vyote.
Wote wote. Mimi naumwa majino.
Kwa utaalamu wangu nikikuangalia tunagundua kwamba unaumwa na jino.
Si mimi ndio nikwambia hapa sasa hivi utaalamu hiyo inatoka wapi?
Ngoja. Fanya kitu kimoja hapa kabla tujaendelea na sawa. Sasa dawa ya jino ni kung'oa.
Unasemaje wewe?
Ngoja tuandae vifaa tuweze kuli. Sawa bwana. Ngoja kidogo kwanza niongeze dawa.
Aya, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Pana kipindi nilienda ilikuwa naumwa malaria. Kunipima kweli naumwa malaria, lakini akanipa dawa nyingi nyingi sana. Kufika nyumbani kila nikinywa zile dawa maji yanakauka mwilini, kila nikinywa maji yanakauka mwilini. Mtu kaja kuziangalia zile dawa, alishasomea udokta, akaniambia hizi dawa zingine za pumu, hizi zingine za watoto za kifua. Ilibidi nitoke na kipanga hadi kwa daktari, nidai cheti, niende hospitali kuu.
Bahati nzuri yule daktari akaondoka naye. Watu wavenielekeza madaktari bwana, wengine hawajasoma. Yeah.
Unavyosema
Kweli
Wengi hawajasoma.
dada hapa ameitikia Kwa nini una uhakika dada kama hawajasoma?
Kweli. Ndiyo, mi nina uhakika kwa sababu nilivyoenda ile siku nilivyomwelezea mama, mama hakupenda vile ile tabia. Alienda kesho yake kwenda kumuulizia yule dokta. Mama akajibu yule alikuwa anafanya field. Ehe, kwa sababu nadhani angekuwa professional asingefanya vile.
alikuwa anakuwa kwenye road taxi, yani majaribio.
Alikuwa anafanya field wale wa madaktari wa majaribio.
Sasa nyinyi kama nyinyi sasa hapa mnatoa ushauri gani kwa wale madaktari ambao wameshafanya matukio kama hilo, ili wasiweze kufanya tena hivyo na kupoteza imani kwa watu ambao wanaenda pale hospitali?
Udaktari zamani ulikuwa ni wito, sio kukurupuka. Sasa hivi mi nahisi kwa imani yangu, udaktari wa sasa hivi mtu kasoma labda science, babake ni professional, ila asimwaminishe babake kwamba yeye ni fundi gereji, mwanangu soma kama mimi, then kumbe hana wito au hana upako wa daktari.
Nchi nyingine tunaona kwenye TV humo, mgonjwa akifika basi nesi anakimbia haraka, anamchukua anapelekwa kwa daktari haraka haraka. Leo hii juzi kulikuwa na mtoto mmoja amegongwa na gari, mtoto wa shule mdogo. Kuna kijana mmoja bajaji akaenda pale akamchomoa kwenye gari, yule mtoto bado hajakufa, anatoa damu, kavunjika mkono. Akambeba kwenye bajaji akampeleka Sinza. Daktari akamwambia mlete huku ndani. Yule nesi akamwambia mwache kwanza ukalipie kule. Basi yule kijana akatumia ushujaa akambeba yule mtoto akampeleka kwa daktari. Alafu akamwambia huyu mumtibie, mimi nimemuokota njiani na mimi sio wa kwangu. Kwa hiyo mumtibie huyu. Nesi akasema kwanza ukalipie kule tu, sheria asema a, sheria itafuata baadaye. Huyu atakufa. Sasa ukiangalia hivyo utakuta kwamba kuna hata manesi, mtu anaumwa sana lakini akaambia ulipe malipo kwa ndio shughulikiwa. Mtu anavuja damu pale. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba zile huruma kwa madaktari wetu bado inataka somo au semina wapewe kwamba mgonjwa akiumia kitu cha kwanza kwanza mtibieni, alafu gharama baadaye.
Kuna kitu moja ambao bado tena nasikilia hapa, au ambayo inakuja inasema kwamba ni mtu alikuwa bado ni mwanafunzi, ilikuwa field. Sasa makati yuko field itafanya mitihani na pasua pasua chura na pasua pasua nini. Sasa ili ujue kupasua mtu lazima upewe mtu na muda nao ni kuwa kwenye mazoezi.
No, no, no. Wakiwepo katika mazoezi wanakuwa supervised Masai, wanaangaliwa pale.
Kumbe
Sio kwamba wanafanya, lakini wanaangaliwa pale na madaktari bingwa, sio kwamba wanaachiwa tu hivi hivi. Wape watu wengine fursa Masai pia.
tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapo, andika hapo shauri yako kwa mamlaka husika kwamba ni kitu gani ambayo inaweza kukaribisha hii maneno ili imani ya watu ikikuja sasa kwa madokta tusianze kuogopa.
Kweli.
Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona hapo tumeandika kwenye ukurasa wetu wa Facebook hapo.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi twendeni tukaangalie Buzz Pop.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, hii ni Minibuzz Buzz Pop na leo tuko mkoani Mbeya. Mada yetu ya kesho inasema daycare zinawasaidiaje wanawake kukua kiuchumi. Twende mtaani tukasikilize mawazo ya wananchi.
Unajua watoto wakiwa nyumbani wana disturb mambo mengi sana. Huwezi kwenda kuuza, yani huwezi kutoka kwa sababu inatakiwa muangalie.
Na pindi mtoto anaporudi kutoka shuleni, nadhani anaweza akapata chochote ambacho mama amekinufaisha kutoka na biashara yake. Kwa hiyo inasaidia kwa upande wa kina mama.
Kwa sababu napo nikizunguka naye kuja huku kutoka huko nyumbani nikija naye hapa hatafaidika chochote.
Anakuepushia ule usumbufu kwenye biashara zako, sababu muda ule wa kufanya biashara labda anaweza akawa anasumbua, inabidi ukamshika ukae naye, lakini anapokuwa shuleni ule usumbufu unakuwepo haupo.
Haya Masai, baada ya hiyo Buzz Pop kitu gani kinakuja sasa hivi?
Sasa hivi kitu ambayo inakuja ni Bongo 5. Unaingia kwenye mitandao, unabonyeza pale Bongo 5, unasoma habari mbalimbali za kimataifa na za kitaifa na za burudani, unaona hapo kila kitu. Kipindi yetu ya Minibuzz nayo iko hapo hapo kwenye Bongo 5. Kienda YouTube unapata kipindi yetu, unaandika tu Minibuzz Tanzania, unatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tumemaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.